Pole na kazi, pole na majukumu ya kazi, manake sio shughuli ndogo kuihudumia jamii ya wapenda mpira.
Ya, ni kweli, nashukuru. Karibuni ofisini. Ya, ni ofisi ya umma, kwa hiyo milango iko wazi. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kutoa ushirikiano. Kwa hiyo ni imani yangu tutakuwa na kipindi kizuri. Yale mliokuja nayo kwa uwezo tutaweza kuwajibu and then ya tuendelee na maisha mengine ya kazi.
Mwanzo wa ligi kunakuwa na mchakato mkubwa sana juu ya upangaji wa ligi, ratiba ya ligi. Kunakuwa na kazi ngumu sana. Kwanza mimi niwapongeze kwa hilo, kwa hicho kitu ambacho mnachokifanya. Wenzetu wanatumia hadi makampuni binafsi kuweza kupanga ratiba ya ligi, lakini nyinyi mmekuwa mkipigana na mwisho wa siku ratiba inakaa sawasawa na mambo mengine yanaendelea. Lakini hivi leo kuna taarifa ambayo imetoka kutoka kwenye bodi ya ligi, mnasema kwamba ligi imesimama kutokana na mwingiliano wa ratiba ya CAF, kwa sababu kulikuwa na mechi za michuano ya CHAN ambayo mpaka sasa hivi haijachezwa na CAF hawajatoa statement yoyote ile kuhusiana na michuano hiyo. Lakini maswali yamekuwa mengi, kwa nini ligi zingine zinachezwa na hapa nyumbani kwetu isimame?
Ya, kwanza mimi nashukuru. Ya, nashukuru ni swali la msingi. Hata mimi binafsi pia nimepita kwenye mitandao, naona hoja zaidi imejielekeza kwenye ligi kuu ya NBC, vilabu vinakaa muda mrefu havichezi. Lakini niseme kwamba Waswahili wana msemo, I mean wazungu wana msemo wao, wanasema kwamba no research no right to speak. Unaweza ukaona kwamba tangu tumetangaza ratiba yetu mwezi wa 8, tumeweza kucheza raundi tatu. Tumecheza mechi ya kwanza za ufunguzi tarehe 15, tukaja kucheza raundi ya pili ya ligi kuu NBC and then tumemaliza raundi ya tatu, maanake tunajiandaa kwenda kwenye raundi ya nne. Kwa nini nimesema kwamba no research no right to speak, si ndio? Kwa sababu gani? Ukiitazama hii ratiba tuliyokuwa nayo ambayo tuliitangaza kule mwezi wa 8, nakumbuka wiki mbili tatu kabla ya ligi kuu ya NBC kuanza na ile Community Shield kuanza, unaweza ukaona kwamba tuliainisha matukio mbalimbali ambayo tunakwenda kuyaendea kwa msimu wa 2023 2024. Na unaweza ukaona kwamba ratiba zetu za ndani hususan ratiba ya ligi kuu ya NBC lazima iakisi mashindano mengine pia. Yaani wakati unapanga ratiba yako lazima uyafikirie na mashindano mengine pia ambayo vilabu vyako, si ndio, ambavyo watu wako wa ndani watakuwa sehemu ya hayo mashindano. Kwa msimu wa 2023 2024 tuna mashindano kadhaa ambayo yamehakisiwa na ratiba ambayo tulioitoa, yameingia kwenye mpango kazi wa ratiba yetu ambayo tuliitangaza mwezi wa 8. Kwa mfano, Januari tulikuwa na Community Shield. Nafikiri ilianza tarehe 3, I mean ilianza tarehe 9 mpaka tarehe 13. Na baada ya Community Shield tukaingia kwenye ligi, si ndio? Tukafungua ligi yetu tarehe 15. Lakini kama mtakumbuka vizuri, wakati tunaenda kwenye ufunguzi wa ligi yetu, sawa, kuna vilabu ambavyo vilikuwa na ushiriki wa mashindano yale ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Ratiba zao zilikuwa zimetoka za mechi zile za preliminary. Nafikiri mtakumbuka vizuri. Nafikiri miongoni mwa watu ambao tulianza ligi wenyewe hawakucheza, Yanga walikuwemo, Singida walikuwemo, Azam wenyewe ratiba yao kidogo ilikuwa flexible, kwa hiyo wakawa na ratiba, kwa hiyo wakaweza kucheza. Kwa unaweza ukaona kwamba ile ratiba ya CAF kwa maana ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup ikawa imedisturb ratiba yetu ya ndani. Lakini bahati nzuri tulivyomaliza ile raundi ya kwanza, na wao baada ya kumaliza mechi zao wakaja Wakacheza. Kwa unaweza ukaona kwamba kuna hiyo Community Shield, lakini kulikuwa na hizo preliminary raundi za CAF Champions League na CAF Confederation Cup, lakini pia kulikuwa na AFCON qualifier kama mnakumbuka vizuri, ambayo tulicheza pale tarehe 7 mwezi wa 9, timu yetu ikafanikiwa kuqualify kwa ajili ya finals zitafanyika 2024 pale Ivory Coast. Kwa unaweza ukaona kwamba ndani ya hizi raundi tatu za ratiba yetu, lakini ratiba yetu pia ilikuwa inatambua mashindano mengine ambayo aidha vilabu ama timu zetu za taifa ni sehemu ya hayo mashindano pia, na hakuna namna ambavyo unaweza ukapanga ratiba bila kuakisi hizo tarehe za mashindano mengine. Kwa unaweza ukaona kwamba ni namna gani tumeanza ligi ratiba yetu ikiwa iko very tight. Kama nilivyosema, tulianza na Community Shield, tukafuata hizo preliminary raundi za CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Kukatokea pale kuna FIFA window ambayo ile FIFA International window ndio tuliitumia kuweza kucheza ile AFCON qualifier kama mnakumbuka vizuri. Tumerudi pale, kuna mechi zilikuwa na TBA, kama mtakumbuka vizuri kwamba Yanga, Simba, Azam na Singida mechi zao zilikuwa na TBA, na kama mnafuatilia vizuri tumezicheza tarehe 20 na tarehe 21. Lakini kwa sababu gani tumezicheza tarehe 20 na tarehe 21? Tumezicheza tarehe 20 na tarehe 21 kwa sababu gani? Kwa sababu tarehe 22, 23 na 24 kulikuwa na ratiba ya CAF ya CHAN qualifier kama mnakumbuka vizuri, na kama mtakuwa mmefuatilia vizuri ratiba yetu ambayo tuliitoa mwezi wa 8 kwamba Septemba 22, 23 na 24 kuna CHAN qualifier pale kwa ajili ya timu za taifa za wachezaji wa ndani. Kwa unaweza ukaona kwamba kwa ratiba ambayo tuliitoa, tafsiri yake 22, 23, 24 ndio CAF walikuwa wamepanga tarehe za kucheza raundi ya kwanza ya CHAN qualifier. Na tafsiri yake unajua ni nini? Yaani tafsiri yake ni kwamba kama tarehe 22, 23, 24 ndio tarehe za mechi, si ndio? Maanake timu ya taifa kwa mujibu wa taratibu za FIFA unatakiwa uite wachezaji sio chini ya masaa mangapi? 72. Masaa 72 unazungumzia siku tatu. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kama kalenda ya CAF ilikuwa inaonyesha kwamba tuna ratiba ya tarehe 22, 23, 24 raundi ya kwanza ya CHAN qualifier, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba tarehe za kumaliza ligi yetu raundi ya tatu tulikuwa tumepanga tarehe 16. Kwa hiyo unaweza ukaona kutoka tarehe 16 mpaka tarehe 22 una siku ngapi? Una siku 6 kwa ajili ya timu ya taifa kuweza kufanya maandalizi kuelekea kucheza huo mchezo. Lakini bahati mbaya ama bahati nzuri, mpaka tunakwenda kwenye hiyo wiki ya tarehe 22, 24, CAF walikuwa hawaja confirm hilo shindano lao. Kwa hiyo ukajikuta kwamba tunalazimika kutoa barua kwa zile mechi ambazo zilikuwa TBA, kama unakumbuka, Simba na Coast, Yanga na Namungo, Azam na Singida. Tukasema kwamba kama hakutokuwa na haya mashindano ya CHAN qualifier, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake tunapaswa kuzipangia ratiba timu zetu ambazo zilikuwa hazijacheza raundi ya tatu. Na tukafanya hivyo kweli. Kwa hiyo tafsiri yake mpaka hivi tunavyozungumza, CAF wamekaa kimya, na unaweza ukaona kwa mujibu wa ratiba ya CAF na kwa mujibu wa ratiba yetu, baada ya kuadapti ratiba ya CAF, maana yake tarehe 6 na tarehe 8 Oktoba kulikuwa na second round ya CHAN, kwa maana ya zile mechi za marudiano, kwamba zile mechi za kwanza zinachezwa tarehe 22, 24, mechi za pili za marudiano zilikuwa zinachezwa kuanzia tarehe 6, tarehe 7 na tarehe 8. Kwa kimya hiki cha CAF, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba inawezekana kabisa hata hizo tarehe 6 na tarehe 8 Oktoba hiyo michezo ya CHAN qualifier pia isifanye nini? Isiwepo. CAF hawaja confirm kama hizo tarehe wameziondoa ama bado zipo. Kwa Kwa hiyo sisi sasa kama bodi ya ligi tunaashumu hizo tarehe tumefanya nini? Wameziondoa. Lakini unaweza ukaona sasa maswali yamekuwa mengi, si ndio? Mtu kwa mfano anakwambia kwamba kwenye raundi ya tatu mathalan kuna mchezo labda wa JKT na KMC ulichezwa tarehe 15, si ndio? Ulichezwa tarehe 15. Lakini raundi ya 4 inakuja kuchezwa tarehe 20 na ngapi? 29. Kwa hiyo mtu anatazama kwamba kutoka tarehe 15 mpaka tarehe 29 kuna siku ngapi? 14, kwa maana wiki mbili, si ndio? Kwa nini timu imekaa tu haichezi? Lakini anasahau kwamba katika ratiba ambayo tuliitoa na waandishi na vyombo vya habari wakaipokea kwamba ilikuwa inajaribu kuonyesha kwamba tarehe 22, 23 na 24 tulikuwa tunaenda kwenye nini? Chani qualifier. Na chani qualifier maana yake unazungumzia timu za taifa za wachezaji wa ndani na bodi kwa maana ya bodi ambao ndio wasimamizi na waendeshaji hawachagui timu ya taifa, si ndio? Timu ya taifa inachaguliwa na kocha wa timu ya taifa. Inaweza ikahapeni timu moja ikawa na wachezaji zaidi ya watatu, na kanuni inasema kwamba timu ikishakuwa na wachezaji zaidi ya watatu maana yake haiwezi ikacheza ikaendelea na nini? Na ligi, si ndio? Na michezo ya ligi. Kwa hiyo unaweza ukaona hekima na busara ya kusema kwamba ya timu ambayo ilicheza tarehe 15 inakuja kucheza tarehe 29 ni kwa sababu ya ratiba, kwamba ukitazama ratiba ambayo tuliitangaza hapo katikati kulikuwa na mashindano ya CHAN tarehe 22 na 24. Okay, fine. Baada ya mashindano ya CHAN tunacheza tarehe 29 mpaka tarehe ngapi? Tarehe 5. Raundi ya 4. Kuna maswali tena hapo yanajiuliza kwamba kuna maswali tena hapo watu wanajiuliza, wadau wanajiuliza. Yaani inakuwaje timu itakayo iliyocheza labda tarehe 16 haicheze, I mean iliyocheza tarehe 29 inakuja kucheza tarehe 20 ya mwezi wa 10. Sijui unanielewa kwamba raundi ya 4 kuna timu inakuja kucheza tarehe 29 Septemba. Haichezi tena mpaka inakuja kucheza tarehe 20 mwezi wa 10. Si ndio? Kwamba mbona siku zimekuwa nyingi sana. Lakini wanasahau tena kwamba kwenye tarehe 6 na tarehe 8 ratiba yetu ilikuwa inaonyesha kwamba kulikuwa na michezo ya CHAN qualifier ya marudiano ya ile raundi ya kwanza ambayo tulicheza tarehe 22, 23, 24. Si ndio? Kwa mujibu wa kalenda ya CAF ambayo sisi tulilazimika kuweza kuadapt kwa sababu ndio utaratibu, si ndio? Na unaweza ukaona baada ya CHAN qualifier kwa mujibu wa kalenda za CAF na FIFA, hiyo mechi za marudiano za tarehe 6 mpaka tarehe 8 Oktoba, tarehe 9 mpaka tarehe 17 tunaenda kwenye FIFA International Break. Tunatoka kwenye CHAN tunaunganisha kwenye FIFA International Break ambayo ni kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe ngapi? 17. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kutoka tarehe 9 mpaka tarehe 17 maana yake ni nini? Maana yake timu za taifa zitakuwa zipo kwenye hii International FIFA Break ama International FIFA Window. Maana yake nini? Maana yake tukimaliza hiyo tarehe 19 tunatakiwa turudi tuendelee na ligi, na ndio maana unaweza ukaona raundi ya 5 inaendelea tarehe 19. Kwa unaweza ukaona kwamba ukitazama hivi kwa macho unasema JKT alicheza tarehe 19 anakuja tena kucheza sijui tarehe 20 Oktoba, mbona ni siku nyingi? Lakini ukienda kwa uhalisia wa ratiba ambayo tulikuwa nayo na ratiba ambayo tulishare kwa vilabu tukashare kwa wadau, inajielezea kila kitu. Na ndio maana nikasema kwamba wakati mwingine wazungu wanasema no research no right to speak, kwa sababu hii ratiba sio kwamba tulikuwa nayo tu sisi bodi, si ndio? Hii ratiba tulitangaza na tukashare kwa vilabu, tukashare kwa wadau, tukashare kwenye magrupu. Kwa hiyo ni kitu tu cha kufanya homework kidogo tu ya kutaka kujua kwamba kwa nini hapa tunasubiri sana, kimetokea kitu gani. Lakini ukienda kwenye ratiba, ukachukua ratiba, ukaiendea vizuri, ukaianalyze vizuri, yani kila kitu kitakuwa kimekupa majibu. Anyway, CHAN nao Tunaashumu haipo, tunafanyaje? Tunaendelea kusubiri. Ndipo niliposema kwamba maadamu tunajiridhisha zile tarehe za CHAN qualifier ambazo zilikuwa tarehe 22, 24 hazipo, hatukucheza, si ndio? Timu za taifa zikukutana, na kuja tena tarehe 6, tarehe 8 zilikuwa zinarudiana. Kwa hiyo tunaashumu pia hazitokuwepo. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake sasa sisi kama bodi tuna wajibu sasa wa kukaa chini na kuweza kureview ratiba yetu ili iweze kuendana na wakati na uhalisia tuliokuwa nao, na sio swala la kusema kwamba timu zetu zinakaa sana, timu zetu hazichezi. Hapana, mimi siungi mkono, pamoja na kwamba pamoja na kwamba ina define ukubwa wa ligi yetu, pamoja na kwamba ina define hamu ile wadau waliokuwa nao katika kuona ni namna gani wanatamani wiki in wiki out michezo yetu ya ligi kuu iweze kuwa inaendelea, iweze kuwa inachezwa. Lakini kutoka tu public na kusema kwamba kwa nini ligi yetu inakaa sana, vilabu havichezi, kwa kweli wanakuwa watutendei haki, kwa sababu ligi inachezwa kwa mujibu wa ratiba, ligi inachezwa kwa mazingatio ya kanuni. Kwa hiyo rai yangu kwa wadau ni kuona namna gani nzuri, kabla hujaongea chochote ni vizuri ukajiridhisha na ratiba, ukaipitia, ukafanya analyze kidogo, and then ukatoka hewani ukazungumza. Ni imani yangu unaweza ukazungumza kitu ambacho kitakuwa na faida zaidi kuliko ambavyo kuzungumza bila kuwa na mazingatio ya kureview ratiba, kuona ni namna gani ambavyo ratiba ilivyokuwa, jinsi tulivyoiendea, na kuweza kuona na kuweza kufikisha ujumbe wa namna bora zaidi ambao unaweza kutusaidia sisi bodi, lakini pia unaweza kuwasaidia hata wadau wengine ambao wapo kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo toshe kusema kwamba ratiba tuliyokuwa nayo, mechi ambazo mashindano ambayo tumeakisi kwenye ratiba yetu ndio yameweza kuchangia kutufikisha hapa tulipofika. Kwa hiyo ni imani yangu kama CHAN zinaondoka, tafsiri yake ni nini? Sasa bodi tutakuwa na jukumu la kuweza kukaa chini na kureview hizo tarehe ili kuweza kuona ni namna gani ambavyo wiki in wiki out hapa tukaa tunacheza michezo yetu. Lakini itoshe kusema kwamba hakuna mapungufu yoyote ambayo yameainishwa kwenye ratiba. Hii ratiba ilitoka kulingana na miongozo ya mashindano mbalimbali ya CAF, FIFA na mashindano yetu mengine ya ndani. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwa ufafanuzi huo nafikiri nitakuwa nimejielezea kila kitu. Yeah.
Labda tumalize tu kwa hili kwamba tarehe 22 mpaka 24 kulikuwa na michuano ya CHAN. Tarehe 6 mpaka tarehe 8 kulikuwa na michuano ya marudiano.
Marudiano ya mashindano ya mechi hizo, yeah.
Hapa katikati timu ya taifa ilitakiwa iwe kambini.
Yes.
Tuna ili gap la katikati tunaliwekaje hili?
Yeah, ndio nimekuambia sasa tafsiri yake ni nini. Pamoja na kwamba CAF mpaka sasa hivi wamekaa kimya, si ndio? Hawajatuletea barua za kufuta hizo tarehe za shindano hilo la CHAN qualifier, si ndio? Lakini sisi sasa kama watendaji, tafsiri yake ni tunaichukulia hiyo kama ni changamoto ambayo lazima tuiaddress, si ndio? Lazima tuifanyie kazi na tuitafutie usuluhisho. Kwa hiyo sasa tuna dhamana ya kuweza kukaa chini na kureview ratiba yetu pale kwenye ratiba ambazo za CHAN, tuweze kuona ni namna gani ambavyo tunaweka mashindano yetu ya ndani, tunaweka mashindano yetu, tunaweka michezo yetu ya ligi kuu ya NBC ili tuweze kupiga hatua. Kitu kikubwa ambacho nilichopenda, ninachofarijika nacho ni kwamba imefikia sehemu kwamba Watanzania na wadau wa mpira kwa ujumla wanapata hamu ya kuona ligi yetu inachezwa kila mara. Na haiji kwa bahati mbaya, si ndio? Maanake kuna kitu wamekiona. Tafsiri yake ni kwamba inaakisi yule ubora wa ligi yetu kuwa nafasi ya 5 Afrika, kuwa nafasi ya 39 duniani. Kama tunafika sehemu kwamba Watanzania wanatamani wiki in wiki out kushuhudia ligi yetu ya NBC, tafsiri yake ni kwamba kuna kitu, kuna kazi imefanyika, kuna kitu kinafanyika. Kwangu mimi nachukulia very positive. Kwangu mimi nachukulia kama ni changamoto ya kutufanya sisi watendaji tuweze kukaa chini na kuweza kureview ratiba yetu ili tuweze kuendana na takwa hilo la msingi la walaji ambao wanatamani kushuhudia ligi kuu yetu ya NBC week in week out.
Kuna hili swali watu wanajiuliza, kwa nini imekuwa sisi tu? Kwa sababu Edha kuna taarifa zinachelewa kutoka CAF kutujia sisi kwenye ligi yetu, ama kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa katikati? Kwa sababu watu wamejenga hoja, kwa nini ligi nyingine zinaendelea na sisi ya kwetu imesimama? Sawa, tupo kwenye chani, lakini kwa nini kwenye ratiba ya chani wenzetu ligi yao inaendelea na sisi ligi zao zinaendelea? Kwa nini sisi tume step up? Lakini swali ni kwamba je, tunachelewa kupata taarifa kutoka CAF au mawasiliano yetu sisi na CAF yamekuwa ni hafifu?
Ya, mimi nafikiri hoja sio kwa nini wengine, si ndio? Hoja ni kuona, yani hoja hapo ya msingi ni kusimamia kile ambacho mnakifanya kwa mujibu wa utaratibu na kanuni mlizokuwa nazo, au sio? Na mimi naweza nikauliza swali hao hao ambao wanauliza, yani kwa nini na sisi tusifanye kama ambavyo wanavyofanya wengine, si ndio? Na mimi naweza nikauliza swali, kwa nini na sisi tusifanye kama msimu wa mwaka jana wenzetu wa Misri walivyofanya, si ndio? Wakati wanatakiwa kuwasilisha majina ya timu zao zitakazoshiriki CAF Champions League na CAF Confederation Cup, chama ile Federation ya Misri iliamua tu kupeleka majina bila kuzingatia kwamba nani kwa kwanza nani kwa pili, si ndio? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ligi yao ilikuwa haijafika mwisho. Kwa hiyo mwisho wa siku wakaamua tu kuteua, wakamteua Al Ahly, wakamteua na Pyramid nafikiri kama sikosei, kwamba hao watacheza CAF Champions League, alafu wakamteua Future, wakamteua na Zamalek kwamba hawa ndio watakaocheza Confederation. Lakini kimsimamo ilikuwa haiakisi hicho ambacho Federation ya Misri imefanya nini? Imefanya. Kwa hiyo mara nyingi tunajifunza vitu vizuri, si ndio? Kwa hiyo mwisho wa siku inategemea, lakini ni imani yangu bodi ni imani yangu kwamba bodi ni niseme kwamba bodi ni tunasimamia taratibu na sheria na kanuni tulizokuwa nazo, si ndio? Ikiwemo pia ratiba ambayo tulitangaza, tuna wajibu pia kuisimamia kuhakikisha inaenda kama ambavyo tulivyoipanga, si ndio? Kwa hiyo kama tulipanga ratiba ambayo inazungumza ama inatoa tarehe za mashindano yetu kama ambavyo ratiba inavyosema, maana tuna wajibu pia wa kuisimamia unless itokee changamoto kama ambavyo sasa hivi imejitokeza. Siwezi kuwasemea Zambia, siwezi kuwasemea South Africa, siwezi kuwasemea Zimbabwe, siwezi kuwasemea Kenya, siwezi kuwasemea Uganda. Nasema kitu ambacho mimi naishi nacho, nasema kitu ambacho nakifanyia kazi, nasema kitu ambacho na uzoefu nacho, si ndio? Kwa hiyo kwangu mimi ni muumini wa utaratibu, ni muumini wa kanuni, ni muumini wa miongozo. Kwa hiyo niliamini kwamba ratiba tuliyoitoa ndio mwongozo wetu. Kwa hiyo tunabudi sisi kama waendeshaji kuweza kuisimamia na kuifuata. Kwa hiyo imetokea hiyo changamoto ya chani qualifier katika tarehe ambazo wenzetu wa CAF waliweka hizo tarehe zao hazikuwa. Kwa hiyo sasa tunawajibika sasa kurudi kwenye meza kuweza kuzipitia na kuona namna gani nzuri ambavyo tunaweza tukareview ratiba yetu ili katika tarehe hizo ambazo zilikuwa zinaonekana kwamba tutakuwa tunasimama kwa sababu ya hizo chani qualifier, basi tuweke ligi yetu ya NBC iweze kuenda ili kile ambacho Watanzania walikuwa wanakitarajia ama wanaamu nacho waweze kukipata. Mimi nafikiri ni hivyo tu.
Yes, bwana, kama ulivyomsikia mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo ameweza kuweka clear kila kitu, ameweka sawa juu ya kwa nini ratiba hiyo imeweza kuvurugika hapa katikati. Mimi nadhani umepata kila kitu ambacho ulikuwa unajiuliza, lakini kusi tu we mwanafamilia ya michezo kwamba kesho tuna mchezo wa Twiga Stars dhidi ya Ivory Coast, mchezo utakaopigwa pale kunako dimba la Chamazi. Wa Tanzania tujitokeze pale tuweze kuisupport timu yetu, tuweze kuwasupport hawa dada zetu ili waweze kuqualify kwenye michuano hii ya WAF. Mimi ni Kasim Morris. Bwana, basi kutoka hapa makao makuu ya TPLB kwenye ofisi za mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo. Mimi naitwa Morris, hii ni Kishamba TV na nyuma ya kamera niko na Almasi Adamu. Tukutane tena wakati mwingine.